Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimshukuru tukiwa katika mwezi 19 kumi la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanallah, hili lanikumbusha neno moja la mmoja aliyenena, arazamana safinatan tajri bina ila almanuni wala nara harakatihi. Tunaona zama huu wakati ni jahazi inayotupeleka sisi kwenye kifo, lakini hatuoni harakati zake jahazi hii. Na mutu wa ayamuna tadhhabu, twafa na siku za songa. Wanalabu walmautu la yalabu, na tunacheza na mauti hayana mchezo. Kwa maana ona Ramadhani ilipofika, tuko kwenye kuhatimisha kumi la pili kwa atakayeafikiwa na atakayejaliwa. Tunakushukuru mwenye kufaa kushukuriwa, na tutazidi kukuomba Mwenyezi Mungu utuhatimishe na kutuhatimishia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama salimin, kwa sababu tuko kwenye shahrul maghfira, mwezi wa maghfira. Tumeona ni mwezi wa rehma, mwezi nzima ni rehma, na tutaangalia ni shahrul maghfira, maghfira matupu kwenye mwezi mzima, bila ya kifungo cha kuwa rehma zako siku kadhaa. Zikiisha hizi siku rehma huwa hakuna, ikaanza maghfira. Zikiisha siku za maghfira basi zikaisha, ikawa ni siku za kuwata watu huru na moto. La, siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani rehma zako za kuwakundukia waja wako, na siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani maghfira yako ya wakundukia waja wako, na siku zote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwatwa huru na moto idadi unaoijua wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sahibul maghfira, mwenye maghfira. Asema Mungu aliyetukuka, ghafiri dhambi, mwenye kusamehe dhambi, waqabili taubi, na mwenye kukubali toba. 3 Suratu Ghafir. Al-Akhfash asema at-taubu jam'u taubati, ghafiri dhambi wa qabili taubi. At-taubu ni jam'u tauba, ni wingi wa kutubia, wingi wa tauba ni at-taubu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ni ghafiru dhambi. Sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali toba. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fima hakahu an nafsihi, kwa alivyojielezea mwenyewe, fima hakahu an nabiyihi, kwa hikaya alontolea nabii wake Nuhu alayhi salam. Nuhu kasemaje katika dawa yake kuambia umma wake? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema mtakeni istighfari Mola wenu mlezi, hakika yeye amekuwa ni mwenye kughufiria. Nuhu aya ya 10. Na katika Al-Baqara aya 199 kasema inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiria na Mwenyezi Mungu ni rahim. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, aliyewajuu, aliyetukuka, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa inni laghaffarun, na hakika yangu mimi ni mwenye kughufiria, ni mwenye kusamehe, liman taba, kwa mwenye kurudi na kwa mwenye kutubu, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya amali njema, thumma ihtada, kisha akaongoka na akaongokewa na mambo. 82 Suratu Taha.
Walmaghfiratu min lawazimi dhatihi, maghfira ndugu zanguni ni katika yenye kulazimu dhati zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almaghfiratu min lawazimi dhatihi. As-Sa'di katika tafsiri yake asema falaula maghfiratuhu lahalakatil biladu wal ibadu, lau si maghfira yake Mwenyezi Mungu miji ingeliangamia na waja wote wangeliangamia, lakini kwa maghfira yake ya kuwasamehe wakosa ndiyo hii miji ikabaki na ndio hawa waja wakabaki, kwa sababu Mungu huasiwa jamani, Mungu huasiwa barani, baharini na angani. Lakini sikiliza neno la Saad, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kwa hivyo almaghfiratu min lawazimi dhatihi, falaula maghfiratuhu lahalakatil biladu wal ibad, kama si maghfira yake miji ingeliangamia na waja wangeliangamia. Qala subhanahu wa ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetakasika, aliyetukuka, aliye wa juu, inna rabbaka wasi'ul maghfira. Angalia na katika maghfira pia aya 32 Suratul Najm sema inna rabbaka, hakika Mola wako mlezi, wasi'ul maghfira, ni mpana na mkundufu wa maghfira. Innahu huwal ghafurur rahim, katika Zumar 53, yeye hakika ni ghafur, msamehevu mwenye kusamehe, rahim, rahimu mwenye huruma za kuhurumia viumbe vyake. Katika 53 Zumar, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah Mwenyezi Mungu aghufiria dhambi zote, dhambi zote ulizozifanya ukirudi kwake Mwenyezi Mungu atakughufiria. Akasema katika 6 Suratul Ra'd, wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi, na hakika Mola wako mlezi ni mwenye maghfira ya kuwaghufiria watu. Bali hata kusema ni mwenye maghfira ya kuwaghufiria waumini Waislamu. Ni mwenye maghfira ya kuwaghufiria watu, kwa sababu watu wote wake waja wake na wanastahiki maghfira yake iwapo watarudi kwake. Hizi aya zote tulizozitafsiri yatuonyesha wazi ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye upana wa maghfira, na tuko kwenye mwezi mzima wa maghfira. Ni utoke mwezi tusipate rehma za Mungu, ni utoke mwezi tusipate maghfira ya Mwenyezi Mungu. Qala Rabbu, Mola mlezi asema katika hadithul Qudsi aljalil, wa izzati wa jalali, na apa kwa ezi yangu, nguvu zangu, ezi yangu na utukufu wangu, la azalu aghfiru lahum mastaghfaruni, sitoacha kuwa ni mwenye kuwaghufiria, sitoacha kuwa ni mwenye kuwasamehe mastaghfaruni, iwapo tu watanitaka istighfari, iwapo tu watanitaka msamaha. Hadithi aliyopokea Al-Hakim. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi mzima wa maghfira, na hani maneno yake katika hadithi tukufu takatifu, hapa mwenyewe sitoata kuwaghufiria wao iwapo tu watataka istighfari kwangu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Mungu amrehemu asema, wa huwa al-ghafuru falau utiya biqurabiha, yeye Mungu ana sifa za Ghafur, lao ataletwa kwa madhambi yenye kukurubia kuja dunia, min ghairi shirkin bal hiya min al-isyani, isokuwa ushirikina bali ave makosa kutoka kwenye uasi tu, la atahu bilghufrani mila qurabiha, ataleta ghufrani, msamaha kwa mfano wa kujaa hiyo ardhi. Subhanahu, utakatifu ni wake, huwa wasi'ul ghufrani, ni mpana wa maghfira. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema katika hadithul Qudsi aljalil, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe dhambi zote, fastaghfiruni, ntakeni mimi istighfari, aghfiru lakum, ntawaghfiria. Hadithi aliyoipokea Muslim. Tuko kwenye mwezi wa maghfira, Nafasi tusipoteze ndugu zanguni katika imani, wala hakufungika kwenye siku fulani katika maghfira. Mungu tukufirie dhambi zetu, kwani sisi wakosa. Tuna makosa tuliyofanya kwa kujua na makosa tuliyofanya bila kujua. La tuakhidhna in nasina au akhtana, na utusamehe tuliyofanya kwa kujua na kutojua, na kutojua. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.